Mimi nasema kwamba ni shule. Msiba wa Kibonde ni shule, lakini kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwa ujumla ni kwamba waandishi wa habari wametufundisha kitu kikubwa sana wasanii. Sana. Yaani kama kuna engo ambayo wanahabari wametufunga sisi kama wasanii goli, basi ni hiyo. Kitendo haijawahi kutokea, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria tasnia ya habari ni uhasama, ni chuki. Lakini ukimkuta mwanahabari wa station kituo kingine kwenye huu msiba, unaweza ukasema yeye ndio mfiwa namba moja. Wametengeneza united ambayo wameacha biashara, wameweka mambo mengine pembeni, wameungana kwenye jambo la kizalendo la watu hao, jambo ambalo sisi kama wasanii tunatakiwa kujifunza. Wasanii sisi tumegawanyika mno, hatupendani, watu wanaweza kutoana hata roho kwa sababu ya chuki, lakini kumbe maisha si lolote si chochote. Umaarufu wetu, fedha zetu na mali zetu wala hazina nafasi kwenye maisha. Kwa hiyo baada ya msiba huu nafikiri kuna haja ya wasanii tukakaa, tukajitathmini, tukajiangalia, tukaona kwa nini sisi tupo hapa duniani na sababu yetu ya kuwepo, je, ina maana au haina maana? Tujifunze kwenye upande wa media. Watu wa media wametufundisha wasanii katika msiba huu. Hicho ndo naweza kusema kwa sasa hivi. Msiba wa Ruge na Kibonde ni shule tosha kwetu.
Ulilia sana katika msiba wa Ruge, na this time imetokea swaiba wako wa dhati Ephraim Kibonde, ambaye anajua kabisa kwamba hata katika mapito yako umepita katika mikono yake, promotion na masuala kama hayo. Mara baada ya kupata taarifa kuhusiana na msiba wake, kipi ambacho uliweza kukabiliana nacho katika moyo wako?
Kwanza taarifa kwangu imekuja taratibu sana, kwa sababu nimeanza kwa kutokuamini. Kwa sababu Kibonde tumesafiri naye pamoja ndege moja kuelekea Bukoba, na yeye Kibonde ndo aloniita mimi kuchukua maua kuweka kwenye kaburi. Jina langu kalitamka yeye. Kwa hiyo tunaamini katika mazoea kwamba mtu anayefariki lazima wamepitia mambo fulani, kaugua sana, akafanyaje au kapata ajali, lakini mtu ambaye amesimama na ndo alikuwa muongoza shughuli, tumerudi tumeambiwa kweli alikuwa hajisikii vizuri, tukasema hajisikii vizuri, tutamwacha Mwanza kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo unarudi nyumbani ukiwa unajua mwenzako utarudi naye, atarudi baadaye kesho. Kwa hiyo asubuhi yake unapata message, unashindwa kuamini. Kwa hiyo hapo ndo tunakuja kugundua kwamba kazi ya Mungu, kifo ni siri kubwa sana mno. Mungu ameweka siri kubwa sana kwenye kifo. Kwa hiyo baadaye nikaanza kuona kweli sikutaka kukufuru kuja kwamba ilikuwa ni ngumu kuamini, lakini baadaye nikaja kuona kwamba kazi ya Mungu hainaga makosa. Mungu ametaka Kibonde atangulie na sisi tutakwenda tuko nyuma yake.
Ukweli ni kwamba mimi kinachoniuma watoto wake, nikichukulia kwamba watoto wake leo hii tunavyoongea sasa hawana mama, hawana baba na ametuondoka. Of course nimeumia kwa kumpoteza rafiki yangu. Tumekuwa marafiki katika raha, starehe, kila kitu na nini, tumefanya kazi kwa pamoja na shughuli nini pamoja. Wale watoto mimi ndio wananiuma. Na kwa kweli mimi nachoomba tu ni kwamba kwa umati wa Tanzania ambao wamefika hapa siku ya leo, isiwe tu kwamba wamemwaga Ephraim siku ya leo, lakini watambue kwamba kuna familia iliyobaki ambayo sasa hivi hawana mama na baba. Nafikiri hicho ndicho cha muhimu. May he rest in eternal peace.
Na mimi kama balozi wa amani naomba nichukue fursa hii kuambia Watanzania, mikusanyiko kama hii itupe pia uwezo wa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, tusimamishe sana, tufanye ibada hata tukiwa watu wafani, kwa maana tukiwa wanamuziki au tukiwa watu wanasiasa kama sisi, kama mi balozi wa amani.
Amin. Yeah.
Kwa hiyo nimefurahi sana kukutana na wewe Inspector Harun katika kumsindikiza ndugu yetu na Nyoshi El Saadat.
Asante sana. Asante sana.
Rais wa milele.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani kaka yetu.
Merci beaucoup.
Amin.
Haya.
Amen.
Inspector, chochote ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na Ephraim Kibonde?
Yes. Ya kwanza kabisa niseme tu brother Kibonde, unajua ni mtu ambaye ameishi maisha ambayo hata mimi naweza kusema naishi.
Wa kijamii. Papi Chulo au hujui?
Ni mtu ambaye anapenda jokes, anapenda utani.
Papi Chulo. Test the goo.
na upendo, love. Yani ni mtu ambaye wa kwenye jamii sana sana. Nasema interview yangu ya mwisho nilikuwa nafanya naye pale, alikuwa analeta utani mwingi sana, na mimi naweza kusema nimemfahamu vizuri. Ni kati ya watu ambao walikuwa wana uthubutu wa kujaribu kufanya vitu ambavyo kwa mara ya kwanza watu wengine hawawezi kuvifanya kwenye tasnia ya habari, lakini yeye alikuwa anasema naweza nikafanya hichi na kikaenda. Na tumepoteza mtu makini, na kila siku alikuwa anatoa ujumbe. Basi tuseme tu kwamba sisi ni binadamu, umauti tunatembea nao, tukumbuke kufanya ibada kwa sababu mbele yake nyuma yetu hatujui saa, dakika wala sekunde, kama ujumbe wake ambavyo amesema. Hata ukienda kwenye page yangu ya Instagram nimepost kitu ambacho alikuwa anazungumza siku 5 baada ya kifo cha Brother Ruge. Kwa hiyo namkumbuka sana brother yangu, ndugu yangu Ephraim Kibonde, ni kati ya watu ambao walikuwa wananialika mara kwa mara kwenye jahazi. Nimeumia na naweza kusema kwamba kwenye kidonda umepigwa msumari wa moto, kwa sababu msiba unakuja msiba na msiba. Kwa hiyo hatutakiwi tuhuzunike sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anapanga kila jambo. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu kifo ni faradhi, ni sehemu yetu, lazima sote twende. Yeah, asante sana.
Mimi naitwa Emmanuel Mathias au MC Pilipili Washawasha, ni mshereheshaji na mchekeshaji, stand up comedian namba 1 Tanzania. Ephraim Kibonde kwangu mimi is a friend, is a brother, na ni mmoja kati ya watu ambao walinishauri kuhusiana na kuanza show zangu za stand up comedy. Na katika show yangu ya stand up ukitoa Dar es Salaam, ya kwanza nilifanyia Mwanza, Kahama na Geita. Na Ephraim Kibonde ndiye alinifanyia tangazo miaka kama mitatu minne iliyopita. Na nakumbuka siku hiyo kozi watu wa Jembe walikuwepo pale na watu wengine wengi sana walikuwepo pale kwa ajili hiyo pale Mwanza, lakini yeye ndiye ambaye alinifanyia. Na mara ya mwisho nimeonana naye katika msiba wa Ruge, nikamwambia kuhusiana na mimi nataka kuoa. Akaniambia sawa, kwa sababu tuko na mzee, ngoja twende tukaamini msiba huu, ngoja nimpeleke Bukoba, tukamzike mwenzetu. Alafu nikisharudi tunakuja kukaa tuweke vizuri, tuone sasa katika harusi yako tutajipanga vipi ili tufanye kitu kikubwa, kwa sababu yeye pia ananiheshimu sana na ananipenda sana. Alivyokuwa anatoka huko, nimesikia Mwanza, nimeamka nasikia bwana amefika Mwanza ameshindwa kuja. Nilisikia maumivu sana kwa sababu amekuwa akinishauri vitu vingi, na hata katika show yangu ya stand up comedy ya Christmas yeye ndo alinifanyia tangazo. Hata ya Valentine ya juzi yeye alinifanyia tangazo. Na ya juzi alinifanyia tangazo akiwa South Africa. Yaani kule kule South Africa ana vifaa vyake, ana record sauti, anatuma huku. Kuna jamaa anatoka Kamali ndo anatengeneza, anatuma tena, anatuma tena kama mara 4 mara 5. So ajaribu kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya na ameonekana, amedepend, na hata katika harusi yangu alikuwa na moyo. Na sasa hivi ameniachia maswali kwa sababu ameshanifanyia matangazo karibu 7-8. Katika show yangu ya Pasaka Dodoma ama ile ya Jumatatu ya Pasaka Arusha, nani atanifanyia tangazo? Mpaka sasa hivi na kuna kichwa sijui inakuwa.
Sasa katangulia mbele za haki, unaiambia vipi familia yake aliyoiacha?
Familia yake mimi nafikiri ni muda wa mtoto wake yule kusimama. Baba yake kila mara alikuwa anamwambia take care of the family, na ni lazima ajue yeye kama mtoto wa Kibonde lazima ajue ya kwamba babu ni babu, alafu kuna yeye na wadogo zake ambayo ni familia nyingine, na ajue ya kwamba baba yake alivyokuwa anamwambia take care of the family, hakuwa na maana awaangalie pia bibi na babu, though anaweza akawaangalia pia, lakini zaidi awaangalie hao wadogo zake, ili kwa sababu baba hayupo na mama hayupo, familia bado iendelee kusimama na kile kizazi cha Kibonde kiendelee kusimama. Na nimefurahi sana ya kwamba mtoto wake wa kwanza pia anaitwa Ephraim Kibonde Junior, which is very nice. So ni kama roho ya Kibonde bado inaishi, na mimi na uhakika baba yake tayari alishatengeneza watu wengi sana. Tuendelea kusimama na familia na hao watoto, sisi kama wazazi tuendelea kusimama pamoja nao kuhakikisha kwamba wanasonga mbele.